Mtazamaji, abiria watano wamefariki baada ya gari walimokuwa wakisafiria kuhusika kwenye ajali ya barabarani. Mtazamaji, ajali hiyo ilitokea karibu na Matuu, barabara kuu ya kutoka Mwingi kuelekea Nairobi, baada ya basi hilo lililo na leseni ya kuhudumu barabara ya Githurai kuelekea Nairobi kupindukia. Abiria wengine walikimbizwa katika hospitali ya Thika baada ya kupata majeraha. Ajali hiyo imefanyika siku moja tu baada ya basi jingine linalofaa kuhudumu barabara kuu ya Nairobi kuelekea Githurai pia kuhusika kwenye ajali sehemu ya Kericho lilipokuwa likielekea mjini Kisumu. Na mtazamaji, basi tumekuwa na taarifa nyingi tu kuhusiana na ajali na hasa wakati huu wa Krismasi kuanzia mwezi Disemba, mwezi Novemba, mwezi Disemba, muda wa miezi miwili ambapo vifo vingi zaidi vimeweza kushuhudiwa kwenye barabara zetu hapa nchini. Na basi mtazamaji, tunaangazia maswala ya ajali za barabarani kuanzia mwaka 2016 kufikia sasa mwaka wa 2017. Basi zaidi ya Wakenya wapatao 3,000 kuelekea hadi idadi ya watu 13,000 hivi hupoteza maisha kwenye ajali barabarani kila mwaka, mtazamaji. Na basi tuangazie kuanzia mwezi Januari mwaka 2016 kufikia tarehe 20 mwezi Disemba mwaka 2016. Naona kwamba wakati huo waliohusika kwenye ajali, wale waliofariki, waliopata majeraha, wote walikuwa ni watu 12,670. Waliofariki mwaka huo walikuwa ni watu 2,851. Wapita njia waliohusika kwenye ajali hapa walikuwa ni 1,051, huku madereva wakiwa ni 340. Mtazamaji, kwenye ajali nyingi tu ambazo mara nyingi zinahusisha gari za umma, madereva waliohusika kwenye ama abiria waliohusika kwenye hizo ajali za mwaka 2016 walikuwa ni 699, mtazamaji, ambapo pia katika ajali hizi 12,000 waendeshaji baiskeli walikuwa ni 71, mtazamaji. Waendeshaji pikipiki walikuwa ni 480, mtazamaji, ambapo jumla waliofariki mwaka 2016 walikuwa ni watu 2851. Mtazamaji, kuna takwimu nyingi zaidi na hasa mwaka huu.